Watukufu wa Islam, katika athari na matunda katika fasli yetu ya pili ambayo leo tunaiongea ni kitu kikubwa sana. Tunakwenda katika hadithi sasa za Bwana Mtume ambaye sote tunafahamu, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kila mwenye mtoto, na mimi naona hapa wazee wapo, mimi mwenyewe mzungumzaji ninao watoto, na vijana hapa wameoa juzi juzi, wanatarajia kuzaa watoto. Mfahamu kwamba kuzaa sio kazi, kazi ni kulea. Na kulea katika malezi, unamlea mtoto katika malezi gani? Hicho ndio kitu cha msingi. Sababu kuna baba mmoja alikwenda kwa Saidna Omar kushtaki, anamshtakia Saidna Omar malezi mabovu ya mtoto wake. Msikilizeni Saidna Omar alivyompelekesha baba huyu, akamwambia, ya amira almu'minin, jitu ilaika ashku uquqa ibni, mwanangu amenipiga vita, mwanangu hafahamu haki ya mzee, mwanangu hana heshima. Omar akasema, mwite mwanao. Vipi Qur'ani anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, alafu anatokezea mtu katika Uislamu eti anampiga vita mzazi wake, hana heshima kwa wazazi wake. Na ndivyo tulivyo leo. Wakati zamani ilikuwa kila baba wa mzazi, kila baba wa mtoto ni babako, na kila mzazi alikuwa mtoto ni mtoto wake, ni mwanawe. Zama hizo zilizopita ulikuwa ukikamatwa wewe na mzazi yeyote unafanya kitu chochote kibaya, unapigwa mikwaju. Ukienda kwenu bora ufute machozi usilie, lakini babako akikuuliza unalia nini, mzee fulani kanipiga, utaongezwa, kwa sababu anajua mzee fulani hakukupiga isipokuwa umekosa adabu. Leo yapo hayo, mtoto akipigwa na mzee fulani akienda kwao akitoa ripoti kwamba nimepigwa na mzee fulani, baba kule atatoka kuja kupigana na mzee fulani, unanipigia mwanangu, unaujua uchungu wake. Mama atatoka kule na kanga mbili tu, atakuja mbio kwa mzazi mwenzake, sasa mimi ndo niloenda leba au wewe? Uone namna watu watakavyotukanana kwa sababu tu mtoto amebutuliwa akafunzwa na mzazi mwingine. Leo mtoto, kila mtoto ni mtoto wa mwenye mtoto tu, si mtoto wa jamii. Hapo ndipo tulipoharibikiwa, na ikiwa tunataka turudi katika hali nzuri, turudi katika yale mafunzo ya zamani.